Leo nataka nikwambie hivi kwamba kukosa unachokihitaji kwenye maisha sio mpango wa Mungu. Inawezekana unataka urudiane na ex wako, lakini pia ukifanya tathmini ya maisha yenu yalikuwa mazuri, mlikuwa mnapendana, mlikuwa ni watu ambao ukipiga picha watu ambao waliwahi kuwa ni watu ambao wanaonyesha ule upendo wa dhati, na nyinyi ni miongoni mwao. Lakini ghafla kikaja kikatokea kitu katikati kikaharibu kabisa mahusiano yenu. Sasa yawezekana mawazo yako mengi ni kusema, oh, haukuwa mpango wa Mungu kwa nyote, oh, labda sijui nini. Kwa hiyo zile lawama, yale maswali na kule kutengeneza mazingira kwamba oh, basi haikuwa riziki, hayo sio majibu ya tatizo lako. Utakuwa unaumia bure, unazidi kuendelea kuteseka bure, utazidi kuwa unaendelea kushikilia maumivu kwenye maisha yako. Lakini hapa duniani hujaumbika kuteseka. Hapa duniani hujaumbika kukosa unachokihitaji. Hapa duniani hujaumbika kuwa ni mtu anayeteswa kila wakati. Wewe ni wa kukatalia tu, wewe ni wa kukataliwa tu, wewe ni wa kuonewa wewe tu. Kwa nini? Kwa hiyo inapofikia hiyo level, lazima kitu unachokihitaji kwenye maisha yako lazima kirudi. Na sisi tumejipanga kwamba kupitia kanuni zetu, kupitia mafundisho yetu, lakini ukitaka kufanya kazi na sisi, tunahakikisha ex aliyeondoka anarudi kwenye maisha yako. Tena sio kurudi tu kwamba aje kukutengenezea mazingira mabaya, aje kukutumia, aje kukuchezea, aje kuharibia tu maisha. Hapana, ila arudi na akomiti mpaka mtengeneze ndoa. Maisha yako lazima ifikie level uwe tayari kushika kila kitu unachokihitaji na ukibebe na kitokee kwenye maisha yako. Lazima ifikie level kwenye maisha yako utembee na uhakika kwamba namhitaji ex, ni lazima arudi. Nahitaji upendo, lazima uje. Nahitaji kufanikiwa kwenye ndoa yangu, kwenye mahusiano yangu, kwenye uchumba wangu nipate. Ili uweze kumwondoa adui yeyote anayeharibu maisha yako, mahusiano yako, lazima utembee na uhakika kwamba ninachokihitaji kwenye maisha lazima nikipate. Na mimi nataka nikupe uhakika kwamba sasa ni msimu wako wa kupokea chochote. Unamtaka ex, lazima arudi. Wewe tu tufuatilie, wewe tu chukua huduma kutoka kwetu, wewe tu chochote unachokihitaji, hata kama ex amekuacha miaka 5, miaka 3, miaka 2, miezi 9, miezi 6, hata siku moja, ni lazima arudi kirahisi tu kwenye maisha yako. Kuna vitabu vingi tumeandika. Kwa mfano, kuna kitabu kimoja cha jinsi ya kumrudisha ex wako, mwongozo wa hatua kwa hatua. Hicho kitabu ni kizuri sana, kinaeleza picha halisi ni nini kinaendelea kwenye mawazo ya ex wako na nini ufanye, na hakika arudi kirahisi. Lakini kuna kitabu cha kutengeneza ndoa yako na mahusiano yako ambayo yamefikia ile level ya kuvunjika, ile level ya kuharibika, ile level ya kusema sasa hapa hakuna mahusiano. Kitabu ni jinsi ya kumteka akili mpenzi wako na kumfanya sasa aanze kujitolea kwenye yale mahusiano. Nataka nikwambie hivi kwamba sasa muda wa kulia hakuna tena. Utamrudisha ex wako kirahisi, utafanikiwa kirahisi, na ndoa utafunga kirahisi, na maisha yako lazima yafanikiwe hapa duniani. Nakupa uhakika hivi kwamba usilie, anza kuamini kwamba ukifanya kazi na sisi maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana, nataka mfanikiwe, nataka mstawi, nataka mwe watu wakuu, nataka mpate kitu chochote mnachokihitaji hapa duniani. Maisha yenu ya hapa duniani lazima muwe ni nyota inayong'ara hapa duniani. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.